يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 6 mpaka aya ya 10 katika kuzitafsiri aya kwenye Suratu Al-Ahqaf. Baada ya aya 5 tulizozitafsiri kuona yote yaliyokusanywa na hii sura na ile miongozo tunaotakiwa sisi tuifuate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ya 5 tulikoma jana aliposema nani mpotevu kuwashinda wale ambao wanawaomba miungu mingine badala ya Mwenyezi Mungu, tena kuwaomba wale ambao hawatawajibisha wao mpaka siku ya Kiyama, na wao maombi yao wameghafilika nayo. Nani mpotevu zaidi? Sasa kwenye hii aya ya 5 ndiyo yaunga tafsiri ya aya ya 6. Mwenyezi Mungu anaposema wa idha hushira nnas, na ambao watu watakusanywa, na watu watakapokusanywa, kanu lahum a'da, hawa waloabudiwa watakuwa ni maadui wao. Sikuna watu wametukua vitu wanaviabudu ama wengine wanawaabudu badala ya Mwenyezi Mungu wa haki. Sasa hapa Mwenyezi Mungu athibitisha kwamba na siku watu watakapokusanywa, hawa waloabudiwa watakuwa maadui, kanu lahum a'da wa kanu biibadatihim kafirin, na wataikataa kabisa ibada yao, watawaruka, kwa maana hatukuambia watu waabudu. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, na wanaposomewa wao aya zetu zilizo wazi, qala alladhina kafaru lilhaqqi lamma jaahum, husema walokufuru juu ya haki inapowajilia, wasemaje? Hadha sihrun mubin, huu ni uchawi uliowazi. Am yaquluna iftarahu, ama wanasema Mtume Muhammad kazua. Sasa Mwenyezi Mungu amjibia Mtume amwambia, qul, sema, iniftaraituhu, ikiwa nimezua, fala tamlikuna li min Allahi shay'an, hamuwezi nyinyi kunifaa mimi chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa nimezua, hamuwezi nyinyi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwa a'lamu bima tufiduna fihi, yeye Mwenyezi Mungu anajua hayo munayoropokwa, hayo munayoropokwa nayo Mwenyezi Mungu anayajua. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, atosha kuwa shahidi baina yangu mimi na nyinyi. Wa huwa al-ghafurur rahim, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu. Qul, sema Muhammad kuambia, ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi sikuwa ni bid'a miongoni mwa mitume.
Si kwamba mwanzo kuzuka mimi mtume wametangulia mitume. Sema kuambia mimi si bida miongoni mwa mitume. Wama adri ma yufalu bi wala bikum, wala sijui nitakaofanyiwa mimi wala mtakaofanyiwa nyinyi, sijui. Hii ina maana hata mitume walikuwa hawajui ghaibu. In attabi'u illa ma yuha ilay, isipokuwa nafuata lile ninalofunuliwa kutokamana na wahi. Wama ana illa nadhirun mubin, sikuwa mimi isipokuwa ni muonyaji wa kudhihirisha wazi. Qul, sema Muhammad, araaitum, mwaonaje nyinyi, in kana min indillahi, ikiwa haya ni kweli yatoka kwa Mungu. Mwaonaje nyinyi ikiwa haya ni kweli yatoka kwa Mungu? Wakafartum bihim, kisha mkayakanusha. Ni kweli yatoka kwa Mungu kisha mkayakanusha. Washahida shahidu min bani Israila ala mithlihi, akashuhudia shahidi katika wana wa Israeli mfano wa haya haya. Faamana, akaamini. Wastakbartum, na nyinyi mkafanya kiburi. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu. Hizi aya za leo ni kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 10 kwenye sura tunaoitafsiri. Picha tunaoipata leo kwa hizi aya, Waislamu watukufu, ni kuwa aaminikae wa mtu kufaa kushikamana naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alichokuahidi hakuruki. Na tuipata picha kwenye aya za leo ya kwamba mwanadamu si mtu wa mtu kumshikana naye moja kwa moja kwa kuwa ndiye atakayemfaa 100% duniani na akhera. Picha tunaipata na mutasikia nyinyi wenyewe, inatupa picha kwamba kwa mwanadamu ni mtu wa kuruka, kwa hivyo si mtu wa kutegemea. Na iwapo sisi leo katika maisha yetu itakuwa tutakukakavana na kushika ya wanadamu na alitakalo mwanadamu, huyo alitakalo kwako umfuate kwa alitakalo, wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amadin, kwa mujibu wa hizi aya atakuruka. Sasa ikiwa atakuruka, mwanadamu ni mtu wa kutegemewa, wa kutegemewa ni Mungu wa wanadamu. Kwa hivyo kuna kurukana, na nitawatafsiria aya zote zinazoungana mikono kwenye hili la kuwa wewe ukikakavana na mwanadamu atakuruka. Mwanadamu si mtu wa kutegemewa 100%. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema siku ambapo watu watakusanywa, hawa waloandamwa walofuatwa, hawa walotaka watu wawafuate, watawaruka waliowafuata, kisha watazikanusha kabisa ibada zao. Watasema, Mungu wetu, hatukuwaambia hawa tuandameni, wala hatukuwaambia hawa tufuateni. Ndizo zile kelele ambazo nilikuwa kizipiga miaka mingi, lakini alhamdulillah kwa Mungu hakupotei kitu, na tutaendelea kuweka wazi mambo. Mwanadamu namna utakavyomtegemea kwa yako atakuruka, ndugu yangu. Kwa hivyo fanya ala kulli hali, tegemeo lako liwe Mungu kwenye dunia yako, na tegemeo lako liwe Mungu kesho akhera. Kutarukana. Ahmad Mustafa al-Maraghi aanza kutufafanulia hatari ya kurukanwa kesho siku ya malipo, kwa hao tuliowafanya vipenzi sisi kuvandama kwa lolote. Wewe ukantukua mwanadamu ikawa kwambialo ndilo, fanya fanya, sifanye sifanye, nenda nenda, piga piga, fa.
Watakuruka siku ya Kiyama. Ndiyo Qur'ani jinsi inavyotueleza. Ahmad Mustafa al-Maraghi asema, idha jumia an-nasu limawqifi al-hisab, watu watakapokusanywa kwenye kisimamo cha hisabu, watu watakaposimama kwenye kisimamo cha hisabu, wakikusanywa, idhi yatabarrauna min, hawa mabopari chulovaandama na valotaka kuabudiwa, watawakataa wao na kujitenga na wao. Wakanu biibadatihim kafirin, na wazikanushe kabisa ibada zao. Hasha wakala, hatukutaka tuabudiwe wala hatukuambia tuabuduni. Fahum yaqulun, basi wao watasema, ma amarnahum biibadatina, hatukuwaamrisha kutuabudu sisi, hatukuwaambia hawa tuabuduni sisi, wala sha'irna bihim, wala sisi hatukuwahisi kamwe kwenye hilo. Tabarra'na ilaika rabbana, sisi tumejitakasa na hawa, tumekuja kwako ewe Mola wetu mlezi. Sikia Qur'ani inaunga mkono 81 mpaka 82 katika suratu Maryam. Wattakhadhu min duni llahi alihatan, Mwenyezi Mungu asema, na wakawatukua wakawafanya badala ya Mwenyezi Mungu kuwafanya ndio miungu wa kutegemewa, wakamuata Mwenyezi Mungu. Kwa nini waliwachukua wasiokuwa miungu wakawafanya ndio miungu badala ya Mwenyezi Mungu? Liyakunu lahum izza, ili eti iwape nguvu. Sikia hivi vitabu vya tafsiri vinatafsiri, ili eti wawape nguvu. Yani hawa wamewafanya masanamu, wamewafanya watu, wamewafanya vitu vyote walivyovitegemea ni miungu badala ya Mungu, ili wao wapate ezi kupitia kwa viabudiwa hivi. Mungu asema kalla, sivyo kabisa, kalla, sivyo kabisa. Sayakfuruna biibadatihim, watakataa ibada yao. Sayakfuruna biibadatihim, watakataa ibada yao. Wayakununa alaihim dhidda, na watakuwa ndio dhidi yao. Ana maneno haya 81 mpaka 82. Watakataa, kisha siku ya kiyama watakuwa dhidi yenu. Wale maiti vote mulovabudu, wale mamwenye vote mulovabusu na kuvandama, na wale masharifu vote mulovafulia minguo na kuvandama kwa atakalo, havo havo watavaruka nyinyi siku ya kiyama. Watawaruka, watasema hashi, sikumwambia mtu mbebea kiatu, hashi, sikumwambia mtu niandike nyongoni kama gunia la sukari ili nsidarema ya pwani. Watawaruka wenangu. Na hii ni uwazi wa Qur'ani na ni haki iwe kwa wazi. Watawaruka na watakuwa dhidi yao. Subhanallah. Qur'ani inasema kwa vitabu vya tafsiri, sayakhununa ahwaja ma yakununa ilayhi, watawakhini kwa mahitajio zaidi watakaohitajia hawa kwao. Nyinyi mulipoambiwa na hawa jamaa fanyeni tu, mukafanya tu, si mulitaka kwa kuwa hawa watakuwa shufaa yenu siku ya kiyama? Watatuchechea, ndivyo tukisema sisi, watatuchechea. Ndipo tukawatukuza mpaka tukawaabudu. Wataturuka siku ya kiyama, na sisi tutakuwa tunawahitajia zaidi kwa sababu tuliwahitajia hapa. Siku ya kiyama wataruka kwa mujibu wa aya. Al-Khalil asema innama ittakhadhtu, Al-Khalil ni Ibrahim, wakati watu wake wakiabudu masanamu, angalia alisemaje: innama ittakhadhtum min duni llahi awthanan mawaddatan bainakum fil hayati dunya, hakika nyinyi mmeyashika masanamu badala ya Mwenyezi Mungu kwa mapenzi tu yaliyomo baina yenu. Yani hayo masanamu muliyoyashika kuyafanya ni miungu badala ya Allah, Kwa mapenzi yenu tu kuyapenda. Lakini sikiliza neno la haki linasemaje. Thumma, katika maisha haya ya dunia, kwenye maisha haya ya dunia mumemuacha Mungu wa haki, mukawashika muloashika kwa mapenzi yenu tu katika uhai huu wa dunia. Lakini thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd, kisha siku ya kiyama mtakataana nyinyi kwa nyinyi. Kisha siku ya kiyama, ndugu zanguni, mutakataana nyinyi kwa nyinyi. Neno la Mungu, na hakuna udhaifu katika neno la Mungu. Siku ya kiyama mutakataana nyinyi kwa nyinyi. Wayal'anu ba'dukum ba'dha, na mutalaniana baadhi yenu kwa baadhi. Wa ma'awakumun naru, na mashukio yenu na makazi yenu ni motoni. Wama lakum min nasirin, na hamutapata mwenye kuwanusuru. Sasa hawa waloshikwa miungu hatukachikiwi mpaka kwa fikra zao. Hata kwenye fikra za kukuhalalishia uko tayari kuandama, hata kwenye fikra za kukuharamishia uko tayari kufuata. Kwenye lolote walitakalo miungu, miungu kwa maana yake yote, wallahi watakuja turuka, kisha tutakataana sisi kwa sisi na kulaniana sisi kwa sisi. Valoandama vatavalani valovaandama, na vale valoandamwa vatavalani valovaandama. Kila mmoja atakuwa hujitetea kivake. Kutarukanwa shekhe. Mwanadamu ni mtu wa kutegemewa, mpaka mtu awe hana shauri mpaka kwa kiumbe, badala ya kumshauri Mungu wa viumbe. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni aya 25 katika Suratul Ankabut. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia tena kwamba hili liko mwanadamu lazima awe nalo, kwamba siku ya kiyama wataturuka hawa jamaa, wataturuka na tutalaniana na tutalaumiana. Kwa hivyo amua mapema kumfuata Mungu wako, amua mapema mshauri wako awe ni Mungu. Ndipo na tukawekewa sharia, hata ukitaka kufanya jambo lolote kwenye kutatizika kwako, mshauri Mola wako. Mola wako atakupa shauri kwenye hilo utakalolitenda, ni kheri litende ama si kheri liatilie mbali. Lakini mwanadamu atakuruka siku ya kiyama. Hapa pathibitika kwenye aya zilizoko katika Suratul Baqara. Mungu asema idh tabarra alladhina tubi'u, wakati watakapojitenga na kukataa wale waloandamwa. Kujitenga na kuwakataa gani? Watu gani? Minalladhina tabau, kujitenga na kuwakataa wale waloandama. Waraau aladhaba, na wakawa wameiona adhabu hapo. Wataqatta'at bihimul asbab, na sababu za kuungana zikachike hapo. Yeye alitaka umwandame na wewe ukamwandama, kisha wewe ukawa ngome kubwa kumlinda kwa kumwandama kwa alitakalo. Ataruka siku ya kiyama wakati atakapoiona adhabu, naadhibiwa mimi, niliwaambiwa hawa jamani andamani, navo wakaniandama. Hiyo adhabu atakuruka. Wataqatta'at bihimul asbab, sababu za kuungana zikachike hapo, awe kama hakujui kabisa. Sikiliza, kabla kuzimaliza hizi aya, wanavyoni wa tafsiri wasema ikhtalafa ahlu ta'wili, wenye kutafsiri walikhtalifiana fi alladhina ana Allahu ta'ala dhikrahu, kwa wale ambao Mungu amewamaanisha kuwataja. Hawa walotajwa wamemaanishwa kina nani? Ahlu ta'wil ikhtalafu fi. Wakasema wengine, baadhi ya wanavyoni wa tafsiri wakasema humul jababiratu wassadatu walqadatu washayatin, Humul jababiratu, ni wale majabari, majabari wale walojipakua na nguvu. Wasada, na wale masada watukufu mabwana. Washayatinu, pia mashetani. Walqada, na qada viongozi kwa jumla, makomanda, maamiri, wote wanaingia. Baadhi ya wanazuoni wanasema sasa hawa mfano majabari, masada, mashetani, makomanda, viongozi hawa wote hawa watawaruka wote walioandama hao. Na billahi alaikum, nitaenda kuambia lakini hukuniambia we bwana, hukuniambia twende bwana. Akaambia hasha, sikukwambia. Hukuwa na akili? Hata kama nilikwambia hukuwa na akili. Ona maneno haya, na ni Qur'ani hii, hatuwezi kutia letu lolote ama kutefuta kipengele chochote cha kutokuwa haya tunaoya tafsiri kinyume na mengine. Takuruka, takuruka. Wengine wakasema, fakala baadhuhum arruusu fi shirki, wale maraisi katika ushirikina, wale viongozi wa ushirikina. Si kuna watu waweza kuja kukuliwaza kuwa shida yako bwana haiondoki, na nalojaribu kulinena katika darasa huwa mmelizunguka alhamdulillah, na kwa mifano ambayo yafanana na haya kwa kuuliza. Nao ripoti ya watu wetu Waislamu hughilibiwa kiushirikina na mwende Muislamu. Akamwambia, bwana, tatizo lako angalia, umemaliza hospitali, umeenda Moshi, umeenda wapi, umeenda wapi, mpaka umerudi kutoka India. Tatizo lako ndogo tu, nkwenda kwa fulani. Sawa? Na wewe ukaenda kwa fulani. Tunao hamsu salawati hapa ambao wameshikwa kwa hiyo hatia. Sawa sawa? Lakini mimi nitakwambia kitu kimoja tu. Huyo alokuambia umerudi mpaka India hukupata tiba, nenda kwa fulani, atakuruka. Atakuruka. Atakwambia asha, nilimwambia matibabu tena. Hasha, sikumwambia. Mbona alisafiri mpaka kwenda India? Ni kwa kuwa alikuwa aliamini matibabu yako. Kisha ilikuwaje kutoamini kote kule kuniandama mimi? Hasha wakala. Atakuruka. Si twaliwazana tu, fulani ni hodari, fulani huona, fulani hutisha, fulani una majini, fulani una nini. Basi ikawa mikao mikao, milolongo milolongo, takwenda kukuruka kesho siku yake. Akamwambia sikuja kumwambia aje afanye utabiri kwangu, wala sikuja kumwambia kuja kupiga ramli kwangu. Atakuruka 100% kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Minalladhina tabau wa humul atba'u dhu'afa'u, ni wale wenye kufuacha madhaifu. Wale wenye kufuacha madhaifu ndivyo watakavyorukwa kesho siku ya Kiyama. Wanavyoona wanavyosema. Abu Jaafar asema wasawabu minal qawli, sawa katika haya maneno, indi kwangu, kwake huyu mwanachuoni Abu Jaafar asema sawa katika maneno kwangu mimi, fi dhalika, katika hilo, anna Allah ta'ala dhikruhu, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa utajo wake, akhbara, ameeleza, anna almuttabi'ina ala shirki billah, kwamba wale almuttaba'in, wale wenye kuandamwa juu ya ushirikina, yatabarrauna min atba'ihim, watajitenga na wafuasi wao. Yani huwa Abu Jafar asema sawa katika tafsiri ni kwamba waloandamwa kwenye ushirikina watajitenga na wale walowaandama maskini. Wakati gani lakini? Hina yuayinuna adhab Allahi, wakati watakapoona kwa macho adhabu ya Mungu. Wajua mambo yakikuthibitishia ndio ukweli wako utadhihiri hapo. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje kuhusu mujrimin, Waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum waqi'uha walam yajidu anha masrifa, na watakapouona mujrimina moto wahakikishe na kuyakinisha kwamba sasa huingia, ukweli utatoka hapo na uongo utatoka hapo. Takuruka 100% kwa alilo kuliwaza nalo katika dunia. Hina yuayinuna adhab Allah. Hapa wanavyoona sema walam yukhassis bidhalika minhum ba'dan duna ba'd, hakuhusisha katika wao baadhi nyingine bila ya baadhi, bal amma jami'ahum, bali hii hukumu iliwaenea wote. Atakai kuliwaza kwa lolote kinyume na mpango wa Mungu, ukamwandama kwa sababu ya shitaha zako, takuruka siku ya Kiyama, atakuruka. Na akiona huu ndio moto, ndio atakuruka kabisa, atanena na uongo mpaka mbele ya Mungu. Hasha wakalla. Ni aya tukufu kwa mujibu wa aya tukufu. Tayib, fadakhala fi dhalika, angalia wanavyosema, ataingia katika hukumu hiyo kullu matbu'in ala al-kufri billahi wadhalal, kila aloandamwa juu ya kumkufuru Mungu na upotevu. Ukamwandama yoyote kwenye upotevu na ukamwandama yoyote kwenye kumkufuru Mungu, akaja mtu akakuliwaza ritadi ritadi nawe, kisha si utanini, si utatubia tu hela hizi, ukaritadi. Kesho siku ya Kiyama atakuruka, sikumwambia ritadi. Kwa nini uliporitadi hapo hapo sakaratul mauti ikakushambulia kabisa? Kesho mkenda katika mahakama ya juu, hutawambia hapana, sikumwambia ritadi, mpesa ndizo zilizonshtua yeye, akaona afadhali andame pesa kwa kufanya wewe ni ghafuru rahim. Takuruka fi dunia, katika dunia. Idh ayanu adhab Allahi fil akhirah, kwa sababu wameona kwa macho adhabu ya Mungu kesho akhira. Hizi ni aya za tafsiri, aya zilizochangulia katika kurukana siku ya Kiyama. Isitoshe Waislamu watukufu, zisikilize aya nyingine. Waqala alladhina ittaba'u, waendelea na watasema wale ambao waliandama. Waqala alladhina ittaba'u, watasema wale walioandama, lau anna lana karra, laiti tungeweza kurudi duniani, laiti tungeweza kupewa muda turudi duniani. Hawa waloandama, laiti tungeweza kupewa muda kurudi duniani, fanatabarraa minhum, tukawakataa wao na kujitengana wao, kama tabarrau minna, kama jinsi walivyotukataa sisi leo. Umeona sasa va madhaifu kina Ntimbi va kuandama mai mafumu watakuja kujilaumu, laiti tutapewa muda turudi tena duniani, tujitenge na hawa walotutia sisi kwenye ibada hizi zisizostahiki, kama jinsi wao walivyotukataa na kujitenga na sisi leo. Mwenyezi Mungu afunga vipi aya? Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhi, ni hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anawaonyesha vitendo vyao kuwa ni majuto kwao. Wama hum bikharijina minan nar, hawatakuwa ni wenye kutoka motoni. 165 mpaka 167 katika Suratul Baqara zinawatafsiri hao mambo wa kuandama andama haya jamani. Masanamu twende, burda twende, kuna wali na mikate ya mofa. Kwenye dhikiri twende, kuna nini? Watawaruka siku ya Kiyama, watawaruka siku ya Kiyama, upende ukatae. Twapendana kwa ajili ya Mungu, sasa tutahadharishana, atakuruka kwa sababu akikupigia ubeiti wa burda itakuwa hupingana na aya tukufu za Qur'an. Takwambia aliandama wali, sikumwambia. Tumeelewana? Tayeb. Isitoshe, Ufafanuzi kwenye aya nyingine, aambiwa Mtume, walau tara idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, lau utawaona wale madhalimu wakiwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao mlezi. Lau utawaona madhalimu wakiwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao mlezi. Sikiliza Qur'an. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhi alqawla, wanarudishiana maneno wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe, wanarudishiana maneno. Wamesimamishwa mbele ya Mola mlezi, wanasukumiana mikono, ona maneno sasa, haya sasa naambia sasa, sasa tafanyaje? Si shauri yako, shauri yangu leo imekuwa hivyo, ni hivyo hivyo. Sasa tufanyeje? Na tuko mbele. Tumeelewana mujibu wa hizi aya. Na watu wafungue vitabu vya tafsiri wataona wanarudishiana maneno na kusunuana wakali, kila mmoja angalia kwa ni wewe yote bwana umefanya hivi. Sasa angalia balaa sasa sisi jahanamu ndio hiyo. Huyu bwana akwambia nilikwambia uniandame, umesahau pahala fulani, sikukwambia, uliniambia twende bwana, kuna na chochote utapatapata. Hapana, ndio mwenyewe uliandama hizi ni wewe mwenyewe. Umeona maneno? Basi bado kuna na makuru zaidi. Sikilizeni Qur'ani tukufu. Wanarudishiana maneno wao kwa wao. Wanasemaje? Yaqulu alladhina stud'ifu, wanasema wale wanyonge, wanyonge wale wenye kuandama. Lilladhina istakbaru, kuambia wale walotakabari. Laula antum lakunna mu'minin, lau si nyinyi sisi tungekuwa waumini. Umeona hurudishiana maneno haya? Lau si nyinyi sisi tungekuwa waumini. Kwa hivyo nyinyi ndio yote mpaka leo sisi tumefika hapa. Qala alladhina istakbaru, na walotakabari sasa wajibu. Lilladhina stud'ifu, kuambia wale wanyonge. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Anahnu sadadnakum, hivi sisi ndio tulowazuia nyinyi, anil huda, kuwazuia nyinyi na uongofu, ba'da idh ja'akum, baada kuwajilia nyinyi, bal kuntum mujrimina, mulikuwa mvaovu kichama. Ona maneno haya? Hawa hulalamika, huwalaumu mabwana, mabwana waambia hapana, sisi si vizuizi, nyinyi mulikuwa mvapotevu kichambo. Lakini wewe uliniambia twende bwana, kuna kula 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 bure. Hapana, uliandama bure ni wewe mwenyewe, hukuweza kukacha. Umeona maneno haya? Mulikuwa wapotevu kichambo. Isitoshe, sikiza, warudishiana tena maneno. Waqala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru, na waseme wale walofanywa wanyonge kuambia wale walotakabari, bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'al lahu andada, bali vitimbi vyenu vya usiku na mtana, ni vitimbi vyenu vya usiku na mtana, idh ta'murunana, wakati mulipokuwa mkituamrisha sisi, an nakfura billahi, tumkufuru Mungu, wa naj'ala lahu andada, tumfanyie Mungu wa shirika. Si nyinyi, ni vitimbi vyenu vya usiku na mchana kutaka wafuasi, mkatuliwaza mpaka tukaghalibika, tukawatukua washirika, tukamwata Mola wa haki. Mungu asema wa asarru nadamata lamma raau aladhab, na wafiche majuto wakati watakapoiona adhabu. Mungu asemaje? Waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, tuweke vifungo sasa, tujalie vifungo kwenye shingo za walokufuru. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, hawatalipwa isipokuwa kwa yale walioyatenda. 31 mpaka 33 katika suratu Saba. Umeona hapo wanarudishiana maneno, na hiyo yote kwa sababu hapa tafsiri zinatuambia hazikuhusisha watu fulani, zimehusisha watu wote. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, fikiria kabla hujaandama.
Ipe nafasi akili yako kana mwanadamu. Mtu amekuja kukuliwaza kwa kwenye kumwasi Mungu kwa jambo ambalo kinyume na maadili, basi huwezi kumwambia nipe muda nifikirie takujibu kesho. Hapo kwa hapo tu hukutia kamba na ukamwandama, atakuruka siku ya Kiyama, atakuruka siku ya Kiyama. Tayib, haya yako katika 31 mpaka 33 suratu Saba. Isitoshe, angalia tabiri ni ya hawa tu nini? Ni kwa kuwa sisi walimwengu wa leo tuwe macho sana na kuandama kiupofu, hususan kwa yanaofungamana na ibada, yanaofungamana na ibada sana kuandama. Muandame Mungu wako na mtume wako. Mungu ndiye alioleta ibada, mtume ndiye aliotufafanulia sisi. Kuandama tu ni hatari, utakuja rukwa. Katika Suratul Ahzab 66 mpaka 68, sikiliza aya zasemaje? Yauma tuqallabu wujuhuhum finnar, siku ambao nyuso zao zitapinduliwa pinduliwa motoni. Siku ambao nyuso zao zitapinduliwa pinduliwa motoni. Watu gani hao? Haya maneno yatakayotafsirika itakuwa maneno ya hao ambao nyuso zao zapinduliwa pinduliwa katika jahannam. Yaquluna, wanasema ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, laiti sisi tungelimtii Allah na kumtii rasul, laiti tungelimtii Mungu na kumtii mtume, hatungefikiwa na haya yaliyotufikia leo, wala hawa hawangekuwa na nafasi ya kuturuka sisi, ikiwa moja kwa moja tuko safi tulomwandama Mungu na mtume. Hayo jamani, yaquluna, wanasema ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, laiti tungelimtii Allah na kumtii mtume. Waqalu, kisha waseme rabbana, ewe Mola wetu mlezi. Hawa ni wale walioandama jamani, ewe Mola wetu mlezi. Wanajithibitishia wenyewe, ni itirafu sasa hii. Ewe Mola wetu mlezi, inna ata'na sadatana wa kubaraana, hakika yetu sisi tuliwatii mabwana zetu na wakubwa zetu, tuliwatii mabwana wetu na wakubwa wetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza sisi na barabara zao. Subhanallah, bonge la majuto jamani. Lakini hayo hatuyatafikiria hapa, tuambiana, tutafikiria wakati tuko katika mahakama ya juu, mahakama ambao haina kudhulumiana, la dhulma al-yawm, ambapo Mungu asema hivi, hakuna dhuluma leo. Hapo ndipo mtu atatanabai, atakuwa ni majuto ya kushinda majuto. Afadhali juta sasa, yaingizwe majuto yako kwenye mlango wa toba, kwa sababu kujuta yatosha kuwa ni nini? Toba. Sasa ukileta majuto hapa duniani ni miongoni mwa milango ya toba, utarudi kwa Mungu akamwambia hasha wakala, Bwana ulinipoteza si kwa kunipoteza, sasa maasalam, siwezi tena. Mmefafanukiwa sasa, na kama sikuchachukiwa na mambo ungelinipeleka mbali sana wewe. Sasa hapa ni kuwa umetanabahi kwa kuogopa kujuta huko. Waislamu watukufu ambao tuko kwenye mwezi mtukufu, tuko katika nyumba tukufu ya Allah, kuna mambo yasofanana hapa na kule. Wasemaje, kuwazirika hapa nsawa na kuwazirika siku ya mahshar? Si sawa. Kwa hivyo mimi nasema afadhali izara ulipate hapa, na pia jitahidi pia hapo usiazirike. Lakini ikiwa hakuna namna, hakujambo, umeazirika hapa, utarudi nyuma kuliko kuazirika siku ya, kwa sababu kuazirika siku ya Kiyama ni yaumun yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, ni siku ambayo Mungu amewakusanya wa mwanzo na wa mwisho katika majini na wanadamu. Siri ziweke wazi, mambo yapambanuliwe, ujulikane ulivyokuwa. Izara siku hiyo ndipo ikawa pia Waislamu watukufu, Heri ufilisike hapa kuliko kufilisika wapi? Afadhali ufilisike hapa kuliko kufilisika akhera. Kufilisika hapa waweza kutadaruki, ndugu yangu. Wewe hapa ukifilisika waweza kutadaruki au huwezi kutadaruki? Wangapi walofilisika walikufa? Hawakufa kwa kufilisika, wako hai. Ina maana umefilisika, umekuwa huna chochote baada ya ulivyokuwa navyo. Lakini si kwa kufilisika kwako ulonsahau katika ndugu zako baba na mama, ukawakumbuka kwa kule kufilisika, ikawa hakuna budi mkurudi kwenye majumba yako. Utakula, utakunwa, utalala, utafanya yako. Na pengine alo wako kwenye kibarua chake ambacho ulikuwa wewe ukimdharau kwa mali yake, akwambie ndugu yangu, siwezi kukuata kusikitika hivyo, njoo tufanye hii biashara yangu hii ndogo, chochote tutakachokipata tutajistiri nacho pamoja. Hakujambo ustadhi kufilisika huko kuliko kufilisika siku ya Kiyama. Kufilisika siku ya Kiyama si kufilisika kifedha wala kimajumba wala kimagari wala kimaploti. Hapana. Kufilisika siku ya Kiyama ni kufilisika kiamali, ni itukuliwe mema uliyoyatenda, apewe mtu ambaye hakufikia hata matendo yako. La ilaha illallah. Tumefahamiana? Ule ambaye pengine ndiye atakayelipwa matendo yako hakufikia ulivyotenda, lakini umeenda mbele za Mungu, umendhulumu huyu, umenyang'anya huyu, umemtukana huyu, umemfilisi huyu, umenchilia fitina huyu, umemwaga damu ya huyu, imekuwa sababu ya kuuliwa huyu, imekuwa sababu ya kufungwa huyu, imekuwa sababu ya kufutwa kazi huyu, imekuwa sababu ya kuchecha na huyu, imekuwa ndara ndarate kikwetu, ukavuruga ukafuja. Sasa kesho siku ya Kiyama, wale ambao ni madhulumina watataka hukuki zao mbele ya Ilahi alalamin. Nilidhulumiwa Mungu wangu, huyu alisababisha kumwagwa damu ya mwanangu, huyu alisababisha kuuliwa mwanangu kite changu, kipande cha ini langu, huyu sababu kuuliwa ndugu yangu, huyu sababu kuchomwa majumba yangu, huyu sababu kufanya kadhaa. Mungu wangu, nataka unilipie kisasi leo. La dhulma al-yawm wa nad'u al-mawazina al-qista li yawm al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Lazima kesi itapita. Na wallahi, kwenye ufafanuzi wa haya tunapawa taarifa na vitabu, hangii peponi mwenye kustahiki pepo akawa unadhuluma kwa mmoja atakayeingia motoni mpaka kupicha hukumu. Hangii peponi, sikiliza vizuri, hangii peponi anayestahiki pepo akawa amendhulumu mmoja kwa anayestahiki moto, yule haingii motoni na huu haingii peponi mpaka kupambanuliwe kati ya wawili hao. Subhanallah. Umesikia maneno haya ambayo hayana shaka. Ipitishwe kesi kwa uadilifu na usawa, kisha Mwenyezi Mungu awaelekee walodhulumiwa dhuluma za aina yote. Aambia ulindhulumu fulani hukupata cha kunilipa, sio? Haya, sasa la kulipwa ni hili, swala zako zote hizi hapa, shika, wapewe ule, ipimwe swala zimekidhi, atukuliwe bwana, nenda zako, tushakulipa. Kuna na huyu, saumu zako zote shika, nenda zako. Nyingine, hija zako zote apewe ule. Zichunangwe chunangwe amali zako zote ulizozifanya, wapawe wote uliowadhulumu, ubaki na nkao bado hawajalipwa. Nyang'anya hapa rafiki yangu, tena utake msamaha hapa ulonyang'anya, akiamua kukusamehe akusamehe, asipoamua ungoje mbele za Mungu. Kulipwa siku ya Kiyama si fedha wala si dirhamu, ni amali. Sasa saumu zako zimeenda, swala zako zimeenda, hija zako zimeenda, Na bado kuna nkao ya ilaha alalamina, bado nami kadhaa nami kadhaa, lakini hakukubakia amali kwake. Sasa tutawatazama nyinyi, madhambi yote ya nkao lobaki hawajalipika, yachukuliwe ubandikwe wewe. Baada ya kubandikwa usukumwe kifudifudi, utupwe katika jahannam. Huko ndiko kufilisika, huko ndiko kufanyaje? Kufilisika. Kwa hivyo haya ni ya watu kutanabahi kabla. Kwa hivyo haya tumetoka ya kuwa kujuta hapa si sawa na kujuta huko. Ukijuta hapa ni mlango katika milango ya toba, nimejuta khalas, ni milango ya toba, utatubu masala kuishi, mtasameheana masala kuishi. Lakini ukingoja majuto ya huko, hatimaye wewe kuishia katika jahannam. Waislamu watukufu, ndipo hapa sasa tukathibitishiwa hii mijadala. Walokuwa wanyonge waseme kuambia walotakabari, sisi kufika hapa tulipofika ni vitimbi vyenu vya usiku na mchana mulivyokuwa mkituamrisha, mpaka tukamfanya miungu mingine badala ya Mungu wa haki. Waislamu watukufu, Suratul Ahzab aya 66 mpaka 68, tukimaliza kuitafsiri, wanyonge watasema inna ata'na sadatana wa kubaraana, hakika tuliwatii mabwana wetu na wakubwa wetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza sisi na barabara ya sawa. Bosi wako katika kazi, wata nije bandarini kabisa, au si? Manake urongo, nikiwapa mifano hii tunajua iko wazi, alhamdulillah, lakini kuna mengine mutayaacha, mutaona kwamba kuwa mepesi. Wacha lisiwe lepesi lolote, kwa sababu huko hakuna wepesi isipokuwa wepesi ule uchunga hapa, au sio? Bosi wako rafiki yangu, kikiingia kipindi cha dhuhuri, akamwambia bosi, mimi nitaka kwenda kuswali. Akamwambia hapana, mawili, baki kwenye kazi upate mshahara, nenda kwenye nenda ukaswali, ni muandika mwingine. Kazi kwako rafiki yangu, kazi kwako. Ukisema basi lakini dharura za kimaisha, wata usiswali, takuruka siku ya Kiyama. Baada ya kisha kuruka, wewe utakwenda kupambana na vinganga vya adhabu, kwani la wajibu waweza kuliata kwa sababu ya bosi wako. Bosi wako aweza kukwambia hata moja kati uliowajibishwa na Mungu wako, wewe uko tayari kwa hatia kazi. Rasulul Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi asema, yoyote mwenye kuata lolote kwa ajili ya Mungu, Mungu humpa badali njema kushinda alichokiacha. Allahumma uwe humwamini humsadiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa humsadiki, bosi wako kwambia huna ruhusa kuswali, nenda utatanganya na alasiri kana golo, tatanganya hata kama mwisho saa 3, nenda kaswali ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha kipindi kimoja, lakini hakuna ruhusa, fanya kazi. Ukamwandama utakula adhabu. Lakini ukamwambia hapana, mimi hivyo hivyo nenda kuswali, na pengine huku kuswali kwangu ndio baraka hiyo kazi zako, na pengine hata hizo faida unazozipata kwa sababu ya sijida zangu. Nenda kuswali potele mbali, aswali akufuche kazi, utakuwa huyafika nyumbani ashafilisika, kushangia moto, mali yote ameenda na maji. Na ukija kuambia hey, wajua habari iliyoko? Sijui. Ule bwana tayari sheka amekufucha wewe kazi kwa sababu kwenda kuswali, tayari amechomeka, mali yake yote amechomeka. Tawadha kwa furaha na taadhima, upige sijda shukr, alhamdulillah, si haba. Mungu ni Mungu, Mungu si mwanadamu. Alokupeka kwa hoyo bosi mutakabbir kukuatisha wewe wajibu wa Mungu ni yeye Mungu, na ukiata kwa ajili yake atakupa pengine pasahala. Bora tu thika, imani na kuwa tutawakkul ala Allah, au sivyo? Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Tayyib, haya, na hapo nafikiri waweza kujaza. Mvengi huwa tawajibu kwa sababu ya makazi.
Na nina hakika utauliza swala lakini hukosi jawabu. Hukosi jawabu biidhnillah. Huwezi kunipa kipembe chochote cha kwamba lakini bwana takosa kazi. Kazi nda nani? Kazi nda Mungu. Alokupa Mungu, na yule yale mali ya kukupa wewe mshahara ni Mungu, na yeye kampa yeye amri, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni wanaostahiki kupewa mali ya Mungu alowapa nyinyi. Leo wewe ukimwambia potelea mbali, nenda swali, akufuche kazi, hawezi Mungu kumfutilia mbali na yeye kwenye kazi zake zote. Ni imani tu na takwa na thika ya kumwamini Mungu na quwwatul i'timadi ala Allah. Mwanadamu si mtu wa kutegemewa. Yaquluna, watasema ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasul, laiti tungelimtii Allah na mtume. Waqalu, kisha waseme rabbana, ewe Mola wetu mlezi, inna ata'ana sadatana wa kubaraana, hakika yetu sisi tuliwatii mabwana wetu na wakubwa wetu. Fa adalluna sabila, wakatupoteza sisi na barabara ya sawa. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, atihim dhifaini min aladhabi, twakuomba wape adhabu pawili, hawa waadhibu mara mbili, kwa sababu wao ndio sababu wa sisi kupotea. Wal'anhum la'nan kabira, tena valani lani kubwa sana, vanyonge madhaifu valoandama maskini, huomba lana kuwaombea valo na kuntaka Mungu awaadhibu mara mbili. Tadaruki hayo kabla hatujaenda mbele ya Ilahi alamin. Waislamu watukufu, katika suratu Ghafir au suratul Mu'min aya 47 mpaka aya 50 kumalizia aya zetu za leo, Mungu asema wa idh yatahajjuna finnar, na wakati watakapohujiana motoni. Umeona, changu hawajatiwa motoni hutupiana maneno na kusukumiana mikono, basi mpaka wako katika jahannam bado wanalaumiana. Sikiliza hizi aya. Na wakati watakapohojiana motoni, mahojiano gani? Fayaqulu dhuafau lilladhina istakbaru, waseme wanyonge kuambia walotakabari, waseme nini? Inna kunna lakum tabaan, sisi tulikuwa wafuasi wenu, sisi tulikuwa tumewaandama. Fahal antum mughnuna anna nasiban minan nar, basi hamutuondoshei nasi sehemu ya huu moto. Sisi tulivaandama, leo mumetusahau kinamna hii, hamutuondoshei nasi sehemu ya moto. Sikia jawabu, qala alladhina istakbaru, waseme wale walotakabari, inna kullum fiha, hakika sote tumo humo humo, sote tuko motoni bwana. Sasa sote tuko motoni, nyinyi hufanya maombi kwetu, hamutuondoshei na sisi angalau chochote sehemu katika moto, kwa sababu sisi tulivaandama, hatukuwaangusha, leo mwatuangusha hivi. Sikiza mabwana waseme, inna kullum fiha, sote tuko motoni. Inna Allaha kad hakama baina alibad, hakika Mwenyezi Mungu kesha hukumu, ashahukumu kati ya wanadamu. Mwenyezi Mungu ashakata kesi, na hizi kesi zimekatwa, sisi tulovaandama na ninyi muloandamwa, sote tuko motoni. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwatetea. Inna kullum fiha inna Allaha kad hakama baina alibad. Itoshe hapo, kuweni makini sana Waislamu watukufu. Isitoshe, sikiza hawa walioandama, si wako katika jahannam, wako katika jahannam na wanahojiana. Waqala alladhina fi nnari likhazanati jahannam, sasa waseme wale waliomo motoni kuambia wale walinzi wa jahannam, wale maaskari wanaoilinda moto wa jahannam, waliopewa funguo za jahannam, hawa waloandama sasa washarukwa na mabwana wao na wako motoni, huteketea, huchomeka. Kullama nadijat juluduhum badalnahu junudan ghairaha liyadhuqa aladhab, kila ngozi zikiisha, kila mwili ukiisha, huletwa mwili mpya uonje adhabu tu. Hawana la kufanya, wasemeje? Waqala alladhina fi nnari likhazanati jahannam, waseme wale ambao watakuwa motoni kuwaambia wale walinzi wa jahannam, ud'u rabbakum. Angalia unyonge ndugu yangu, na yote ametokamana na mtu kumwandama mtu kiupofu upofu. Ambie ud'u rabbakum, wanawaambia malaika wale khazanatu jahannam, muombeni Mola wenu mlezi, muombeni Mola wenu mlezi, yukhaffif anna yawman min aladhab, angalau atukhafifishie na sisi siku moja tu katika adhabu.
Muombeni Mola wenu mlezi atuhafifishie sisi. Sasa wafanya maombi kupitia kwa khazanatu jahannam, atuhafifishie sisi angalau siku moja tu katika hii adhabu. Haya, sikiliza jawabu. Qalu, malaika khazanatu jahannam wawajibishe, awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, haikuwa wanawajilia nyinyi, hawakuwa wajumbe wenu wanawajilia nyinyi kwa uwazi, hamkufikiwa na wajumbe? Jamaa wajibishe. Qalu bala, waambie malaika, kwa nini wajumbe walikuja wakatubainishia mambo? Malaika khazanatu jahannam waambie hawa, qalu fad'u, kwa hivyo waiteni, ombeni hilo. Wama du'aul kafirina illa fi dalal, na maombi ya makafiri hayawi ila ni kutoka patupu, ni kupotea bure. Sasa mwishowe watataka maombi kwa khazanatu jahannam. Khazanatu jahannam akaambia, mulijiliwa na mitume? Ndiyo, waiteni. Lakini hata wakiwaita maombi yao yatakuwa ni yenye kwenda bure. Yote Waislamu watukufu, natija ya mtu kuandama tu bila kufikiria anayemwandama ampeleka wapi, kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho la kuhitimisha aya zetu za leo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ibrahim 21 mpaka 22, na zote ni aya zinazopeana mikono, zinazotafsiriana kati ya waloandama na waloandamwa na kurukana siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema, wabarazu lillahi jami'an, na wote watahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu. Wabarazu lillahi jami'an, na wote watahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu. Ina maana sote tutahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu, tutawekwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa tukihudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu, faqala dhu'afa'u lilladhina istakbaru, waseme wanyonge kuambia walotakabari, wasemeje? Inna kunna lakum tabaan, sisi tulikuwa wafuasi wenu. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay. Zinatafsiriana japo kuwa nkalimati tu ambazo zinatofautiana, lakini kimaana ziko sawa. Je, asema basi hamutuondoshei na sisi chochote katika hii adhabu? Jamani, sisi ni wafuasi wenu, leo mumeturuka na kututupa kinamna hii. Qalu, sasa sikiliza wenye viburi. Qalu lau hadana Allahu lahadainakum, lao Mungu angelituongoa sisi, lao Mungu angelituongoza sisi, na sisi tungelifanyaje? Tungeliongoza nyinyi. Lakini sisi hatukuongoka, hatukuongozwa, mwataka nini kwetu? Sasa sikiliza wenye viburi wenyewe, sikiliza wanasema jamaa, sawaun alaina, wanawaambia hawa wanyonge, nsawa kwetu sisi, ajazina, tukipapatika na kubabaika, maana katika moto wa jahannam uhurukiwa na karai la moto tu, kitone tu cha mafuta kakurukia, ukauka kama nkizi ndogo, asi au kakanyaga kikaa la moto hapa, utavona sinema. Hujamwona mtu akanyaga kikaa afanyavyo? Ufanya kwa uzuri, umefahamiana? Huja akaushika huu mguu mkono mmoja, kisha akawahurukaruka kuking'oya na amekunda uso kwa uzuri. Nkikaa tu cha duniani, kitete tu, kitete tu kimekupiga ukaruka kimo na mkono, utakuweko katika jahannam jamani. Na jahannam ambiwa waisha waja, waisha waja. Kisha we wataka kumwambia bwana wako nihafifishia angalau siku moja. Maskini mpaka ametatizika, ameshindwa kuijua siku moja mbele ya Mungu. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Hayo nalikubaliki ombe lako, nufrid jadala, tufaradhishe tu kinjadala, halikubaliki. Manake tumesema hapa aya imefunga wama duaul kafirina, kwa hivyo litakatalika. Lakini ni uslubi hutumika, wasomi wanajua. Nufrid jadalan na likubaliki. Wataka kukhafifishiwa anga siku moja, haya basi badala ya mwaka mmoja wewe tutakufanyia siku mbili. Haya hisabu hizo siku mbili, Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, siku moja kwa hesabu za Mola wako miaka 1000 katika hesabu zenu, bado hakuja hafifika chochote. Sasa mabopari waambie sawaun alaina, ni sawa kwetu, ajazina, tupapatike tubabaike, am sabarna, ama tuamue kusubiri, malana min mahis, hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kukimbilia, tukimbie tutoke, twende wapi sisi? Mko katika kaa, mko katika kina cha jahannam, wakimbia wenda wapi? Moto wa jahannam wa kiakhera. Basi itasemekana hivyo tu, sawa sisi tubabaike ama tusubiri, hatuna pa kukimbilia. Sasa kifungu hiki kisha profesa sasa mwenyewe aingie kati. Profesa mwenyewe nani? Ha? Profesa Iblisi. Profesa Iblisi mpotevu wa kitarehe, alaysa kadhalika? Ndipo sasa naye hutupa taabiri ya kutufungia haya. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amr, shetani sasa aseme hukumu itakapokatwa, hukumu itakapokatwa, shetani sasa aseme, husema kuambia nani ilahi? Shetani haya husema kuambia nani? Asema waqala shaitanu lamma qudiya al-amr, awambia hawa hawa wenye kuandama, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi. Angalia sasa hunena ya ukweli wake mbele ya mahakama. Hakika Allah aliwapa nyinyi ahadi ya ukweli. Ahadi aliyowapa Allah ni ahadi ya ukweli, shetani anasema. Lakini Allah alipowapa ahadi ya ukweli, wa wa'adtukum, na mimi nikawapa ahadi zangu, na ni mimi nikawaahidi. Fa akhlaftukum, lakini sikukutimizieni. Subhanallah, Allah aliwapa ahadi ya ukweli na mimi nikawapa ahadi, lakini sikukutimizieni. Kwa hivyo fala talumuni, musinilaumu mimi. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Musinilaumu mimi, jilaumuni mwenyewe. Sikilizeni maneno. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwatetea nyinyi, mimi siwezi kuwa mtetezi wenu. Wama antum bimusrikhia, wala nyinyi hamwezi kuwa watetezi wangu. Leo hamna kuteteana, mimi siwezi kuwatetea wala nyinyi hamwezi kunitetea. Na haki ni hii niliyowaambia, Mungu kawapa ahadi ya kweli na mimi kawapa ahadi msiwatimizieni, na ahadi yangu ilikuwa ni ya urongo. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Sikiliza maneno, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mimi nilikataa zamani kushirikishwa. Hakika mimi nilikataa zamani kushirikishwa. Ameruka hajaruka? Kwa maana waambia nilikataa zamani nyinyi kunishirikisha, sikuwaambia nishirikisheni. Na ukitazama kwenye aya nyingine asema inni bari'un minka inni akhafu Allah. Hayo nikisha kukupotosha hapa, kesho atakwambia hakika mimi nilikataa zamani kushirikishwa. Mwenyezi Mungu aseme inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalimu watakuwa na adhabu tungu, watakuwa na adhabu kali. Hizi ndizo aya za leo, asita mpaka aya ya 10 katika Suratul Ahqaf, zinazotuangazia jinsi wanadamu watakavyorukana kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo nimewatanabahisha, wama ala rasuli, sina jukumu mbele ya Mungu. Mimi kivangu tajitahidi kinamna yoyote kwa lisilokuvala sawa la kumuudhi Mungu, simuandami yoyote, bighadhi nadhari, kwa kufunga macho, na nawatakeni na nyinyi kwa ajili ya Mungu, la kumukhalifu Mungu, kumnyenyekea mtu, kumwabudu, ukaata ibada ya ilaha alalamin, ujue huyo atakwenda kukuruka, na akikuruka balagh ishakufikia. Mitume hawako tena, tumetukua majukumu yao kama maduat.
Ya kuyaweka wazi yalowekwa wazi na mitume. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atuepushe na kila kitimbi hiki, ili tusihasirike kesho yaumul qiyama, wala tusihuzunike siku ya kiyama. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Aya za Suratul Ahqaf 11 kuendelea zinaendelea kesho akipenda Mwenyezi Mungu. Kwa haya tuliyozungumza yote, ikiwa una swala unaweza kuniuliza. Naam.
Na kitabu cha Sayyid Qutb rahimahullah akasema kwamba wa minhum man ya'lamu anna tashria hakimu faqad kafar, katika hao amekitaja sheria, faqad kafar.
Wa minhum
Je, hawa wanaopanga sheria na sisi tukakaa nao mezani tukazikubali zile sheria, sio ni mpangano, tumekubali kwamba Mungu ni Mungu au
Kivyovyote itakavyokuwa, kwanza sahihisha kitu kimoja. Hawa wanaopanga sharia na sisi tukakaa meza moja ni vipi? Kwanza usiseme hawa wanaopanga sharia, kwa sababu wanaopanga si sharia. Katika Ash-Shari'atu wat-Tashri' ni kitabu hiko, au Tarikhu at-Tashri' al-Islami, yakataa kabisa kanuni ya mwanadamu kuita sharia na sharia ya Mungu kuita kanuni. Kanuni ni ya mwanadamu, sharia ni ya Mungu. Kwa hivyo hakuna sharia kwa dunia, kwa nchi. Nchi huwa na kanuni zake, si sharia ya Mungu.
bali kanuni.
Inil hukmu illa lillah yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Ukikubali kanuni kuiita sheria, umekubalia utawaghuti kuiata sheria ya Mungu. Hii iko wazi. Sawa mzee wangu? Naam.
Na hawa wanaomuita Nabii Isa Mungu, je, nao?
Hawa wanaomwita Nabii Isa Mungu, hawa wataenda katika jahannam. Japokuwa wao katika kanda zao sema wao sisi ndio tutakwenda jahannamu. Kisha ati wanatukua hadithi kwa katika Lu'lu wal Marjan, moto utachoma watu mpaka Mwenyezi Mungu atakapoweka mguu wake. Kuweka mguu wake moto seme tosha tosha. Wakristo katika kuitafsiri hadithi hii wasema Mungu wa Waislamu kutumbukia katika jahannam, maneno ya kikafiri. Sasa ikiwa wao wasema Isa ndio Mungu wao, basi wangoje siku ya mahshar, iko siku ya kufufuliwa na iko siku ya kulipanwa, au sio? Khalas, tutawaona siku hiyo. Lingine? Naam.
Mwenyezi Mungu akisema uongofu na Mwenyezi Mungu. Sasa mtu akwambia mimi sikuongoa, Mwenyezi Mungu akuongoza. Maana yake ni
Mwenyezi Mungu hakuniongoa. Wajumbe walikuja na ulipewa chombo cha akili na akili ilikuwa ikitumika. Wahadainahu najdain alam naj'al lahu walisanan wahadainahu. Huoni mzee wangu Bazar Tanariva pale mamba tele wametoa vichwa, ukasema hata ni ichose, kisha useme kwamba kuwa Mungu wangu kama hatakinliwe singeliwe. Lakini huichosi na huswali hufanyi lolote, pengine nkafiri kamwe, lakini akiwaona mamba kwamba sasa uwe nkafiri huntaki kamwe Mungu, sikuimbiria hapo kwamba ai takufanya ai unafanya mchezo. Kwa nini unafanya mchezo? Kwa hivyo tusishike huja ya kwamba Mungu hakuniongoa. Hakukuongoa pia ni uadilifu. Si tulisema sisi alifanyalo Mungu kwako ni uadilifu, au sio? Faladlu shar'uka wal ihsanu ghufran. Naam. Hapa afwan,
Mfano umekosana na mtu
mfano umekosana na mtu,
alafu akwambie mimi sikusamee mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
mimi sikusamehe mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Omba msamaha wenyewe, lakini mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam,
Akwambie namna utakavyofanya sikusamee mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu ndio utanisamehe huko mbele ya Mungu.
Majibu yake
Sasa huyapata jawabu la kumjibu mpaka sasa. Wataka jawabu ya kumjibu jamaa?
yaani uta itakuwa nini kwa jamaa?
Ndio kwanza nitaka nikusaidie.
Ili ukipata tena habari hiyo mtu akwambia sikusamehe mpaka mbele ya Mungu, kwanza umwambie hilo la wewe kutaka hunisamehe mpaka mbele ya Mungu, Mungu mwenyewe husamehe watu hapa hapa kabla hawajaenda kwao. Wewe nani hoko? Kwanza njibu hivyo kibaharia, kisha umwambie sivyo. Ikiwa Rahmanu Rahim huasiwa mpaka kasema aweza nja akakurubia madhambi yake kuujaza huu ulimwengu, akanijilia kwa toba, kanjazia maghfira huu ulimwengu badala ya makosa. Ni ule Mungu wa haki jamanini Waislamu alosema yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, maovu yako akakubadilishia mema. Ni Rabbu samawati. Leo mtu awe amekuja kwambia bwana, tumekosana mimi na wewe, na kukosana desturi, nisamehe, nisamehe, ni kweli nifanye, nimekosea, nisamehe. Sikusamehe mpaka akhera. Na huko akhera pia mbele ya Mungu sema na leo pia sikusamehe, tutakuiva wewe ni hodari mno. Hapana kibri, hapana ujauri. Mwenzako amekuja kutaka msamaha, amekusamehe fi dunia. Kuna nani kutosameheana huko na kesho hujui utakufa wewe? Eh? Kuna nani kutosameheana huko? Kuna nani? Mtu akija nisamehe, samehe, khalas. Ndivyo alivyotufundisha Mwenyezi Mungu. Naam.
Kuongezea hapo sasa.
Afwan.
Hizi kanuni sasa hivi za ulimwengu mzima kwa ziko kinyume na sheria za Mungu, tufanyeje?
Naam.
Tutakimbia wapi?
Hizi kanuni za ulimwengu nzima tufanyeje? Wallahi ndugu yangu, kama hivi tunavyofanya hata hatuna joto, au sio? Angalia kanuni ziko kwenye ulimwengu, angalia tuko msikitini tena huendesha yetu hata habari, au sio? Twafanya ibada zetu hata habari, na kanuni zao feki feki, alesi kadhalika. Kwa hivyo potelea mbali pale ambapo hatuna budi napo tutafanya kwa maslahi yetu. Tumefahamiana? Ambapo hatuna budi napo hatufanyi lolote lao, hatufanyi sisi, tuendelea na nini? Lakini na huku pana fikra, pana fikra. Fikra ni kumuomba Mwenyezi Mungu, na hata bila fikra, fikra lazima iweko, lakini iko ahadi ya kwamba namna itakavyokuwa, itakuja siku ulimwengu wote itakuwa utawakala wake wa kitabu cha Mungu na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili liko haliondoka
Sasa hapo ambapo tutakuwa hatuna budi, tutakuwa tumemkhalifu Mungu, tutakuwa tumemkhalifu Mungu.
hapa ambapo hatuna budi
Nikasema hapa nitafuata hii sheria kwa kuwa sina budi,
la yako ambapo kwa utakuwa hukumu halifu Mungu. Takupa mfano hivi sasa, mlevi wa bangi hachiwi adabu nave mwanangu, wala qadara Allahu dhalika, awe mwanangu, hakuna adhabu ya Kiislamu ambayo tutampa, hukujepea ndakufilisi mpaka majiko ya makaa ameenda kuyauza kwa sababu ya kununua unga, lakini hakuna sharia inayomhukumu. Akapelekewa mkono na serikali, mkanuni imempelekea mkono, hapo unamezea, hupati madhambi, kwa sababu kwa sharia yako hakuna. Angaende akapate kwa hiyo ambayo ni kanuni, kwa sababu pia hata ukiangalia vitabu vya kifikihi kuna wakati mtu pia huenda akapewa hukumu kulingamana na ada na desturi walizoinukia na watu. Hapa sisi jambo fulani likifanywa ilikuwa tukichia adhabu kadhaa.